Uganda leo imezindua daraja jipya kabisa la aina yake barani Afrika kusaidia kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa kutoka Uganda na mataifa mengine jirani, lakini kumekuwa na maswali kuhusu gharama yake. Huyu hapa Kassim Kayira na maelezo zaidi.
Daraja hili maarufu kama Nile Bridge 2 lilianza kujengwa mwaka 2014 na lina urefu wa mita 525. Limegharimu dola za Marekani 150 ambazo zimelipwa na serikali ya Japan. Ilikuwa ni serikali ya Japan italipa asilimia 80 ya bajeti hiyo, alafu asilimia 20 ilikuwa italetwa na Uganda. Wengi wamekuwa wanazungumzia kuhusu gharama ya daraja hili, hasa ukilinganisha kwamba kuna madaraja mengine marefu Afrika ambayo yameweza kujengwa kwa bei nafuu, hasa ukiangalia mathalan daraja ambayo ni ya taifa la Namibia kwenye eneo la Zambezi yenye kuvuka Zambezi ambayo iligharimu pesa kidogo sana, au hata daraja ya Misri ambayo inaunganisha Misri na bara la Europe ya Ulaya, nayo ni la urefu wa kilomita 3.1 ilhali limegharimu pesa kidogo ukilinganisha na fedha ambazo zimelipwa kwa daraja hili. Lakini hata hivyo daraja hili limebadilisha kabisa, ni la kwanza barani Afrika la kisasa katika njia hiyo, yani katika njia ya suspended bridge ambalo lina uwezo kabisa mkubwa wa kuweza kuhimili magari mazito, na hasa katika muda huu ambapo Uganda inasukuma na kujaribu kufikia kilengo cha wastani katika uchumi wake, yani middle income status ifikapo mwaka 2030. Na kwa hivyo serikali imewekeza pesa nyingi sana, fedha nyingi sana katika miradi ya miundombinu kuhakikisha kwamba inaweka njia mbadala, njia tofauti za kuweza kusaidia kuweza kufikia malengo hayo. Hii ni barabara kubwa kwa sababu magari yote yenye kutoka Kenya, ambapo vitu vingi ambavyo vinaingia nchini Uganda, hasa kutoka baharini, kutoka taifa ya nje na kadhalika, kwa safari ya Kenya ambayo ni ya kwa karibu, vitu vingi vinapita Kenya na hivyo kuingia nchini Uganda. Na kwa hivyo daraja hili litakuwa muhimu sana katika kubadilisha na kuweza kuwezesha yani vitu kuweza kusafiri kwa njia bora na kwa njia ya usalama. Kassim Kayira, Azam News, nikiwa hapa Jinja, Uganda.